Habari mtazamaji wa DASAZA Media, na hii ni DASAZA Update inayokuletea matukio na taarifa mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Karibu mtazamaji, na nikukumbusha kwamba usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili taarifa nyingi ziweze kukufikia popote ulipo. Na leo tunakuletea taarifa ya mawe ya ajabu ambayo hayajulikani yanapotokea. Katika hali isiyokuwa kawaida, familia tatu katika mtaa wa Uwanja mkoani Geita zimekuwa zikishambuliwa na mawe nyakati za usiku na hata mchana, huku mawe hayo yakiwa hayajulikani yanakotokea, ambapo baadhi yao huumizwa kwa mawe hayo na mengine huvunja vioo vya madirisha. Mmiliki wa nyumba mbili ambaye naye mawe hayo yamekuwa akirushwa katika nyumba zake, mtu huyo kwa jina anajulikana kama Vincent Kisandu, amekiri kubomolewa kwa vioo vyake katika nyumba anayoishi pamoja na nyumba aliyopangisha, na amesema kuwa mirusho hiyo ya mawe imeweza kudumu kwa muda wa wiki 2 sasa na haijulikani inatoka wapi na ni nani anayerusha mawe hayo. Waathirika wa tatizo hilo wamesema kwamba tukio hili lilianza taratibu sana, ambapo lilianza kwenye nyumba ya wapangaji, wakawa wanafuatilia kwamba ni kitu gani kinachosababisha mawe hayo kurushwa na ni nani anayerusha mawe hayo. Kwa hiyo waliamua kufanya doria kama kuna mtu ambaye atakayeweza kumkamata anayerusha mawe hayo au kujua sababu cha mawe hayo kuruka, lakini hawakuweza kumjua mtu anayerusha wala sababu ya mawe hayo kurushwa. Diwani wa kata ya Nyamkumbu John Mapesa amekiri kuwepo kwa vitendo hivyo huku vikihusishwa na imani za kishirikina na kuwataka wanaofanya vitendo hivyo kuacha haraka iwezekanavyo, kwani wanahatarisha amani ya mtaa huo. Kufikia hapo niseme sina la ziada, bali niseme asante kwa kuwa nawe mwanzo mpaka mwisho. Jina langu ni Dalka Hassan.